Ni pole sana kwa misiba iliyotokea kwa familia ndugu yetu Mchungaji Otieno Mutabazi
Ndiyo,
pamoja na ndugu yetu Mchungaji Aloni kuondokewa na binti yake na wajukuu zake.
ndiyo Mungu,
Biblia inasema kabisa ya kwamba kifo kinauma.
ndiyo,
Najua familia hizi ambazo wamekutana na madhila haya, kifo hakiwezi kuzoeleka, lakini tunaye Mungu wetu, tunaye Baba yetu,
hapana hakiwezi, ndiyo,
yule ndiye mfariji wa kweli. Kwa hiyo msihuzunike sana mioyoni mwenu, wanafamilia, tuinue macho yetu juu, tumwangalie Mungu wetu aliye mfariji wetu.
ndiyo. Mm. Asante sana, asante,
Poleni sana na Mungu awabariki sana.
tunapona.
Twende kwenye neno la Mungu.
Asante,
Tutajifunza somo la kupanda na kuvuna, kwa sababu ni mwaka na mwezi wa kwanza katika mwaka 2025. Tuko kwenye msimu, mwanzo wa msimu wa mwaka.
asante sana, ndiyo,
Katika msimu wa mwanzo wa mwaka katika maisha ya kiroho ni msimu wa kupanda.
eh, eh, asante,
Kwa hiyo tuweke mioyo yetu wazi, tumsikie Mungu anasema nini katika msimu
ndiyo,
wa mwanzo wa mwaka. Kitabu chetu cha somo ni kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3.
ndiyo,
Soma mstari wa kwanza na wa pili b. Biblia inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
ndiyo, ndiyo,
Mstari wa pili b anasema wakati wa kupanda.
ndiyo,
Msimu wowote unapoanza hauanzi kwa kuvuna, unaanza kwa kupanda.
ndiyo, ndiyo,
Kwa ajili ya kujenga msingi wa somo letu, tutaangalia mambo 6 muhimu asubuhi na siku ya leo.
ndiyo,
Jambo la kwanza katika msimu wa kupanda, kitu cha kwanza au hatua ya kwanza ni uandaaji wa mbegu,
mm, eh,
kwa sababu mbegu hupandwa mwanzoni mwa msimu.
ndiyo,
Huwezi ukapanda mbegu mwisho wa msimu, unapanda mbegu mwanzoni mwa msimu, ili mwishoni mwa msimu ni wakati wa mavuno.
eh,
Unavuna nini? Unavuna kile ulichopanda.
ndiyo,
Kwa hiyo mwanzo wa mwaka ni msimu wa kupanda na wala sio kuvuna.
ndiyo,
Kwa hiyo Mkristo lazima uwe na mwanzo mzuri, uwe una mwanzo wake na mwisho wake katika maisha yako.
asante, asante sana.
Yale unayotaka kuyaona yatokee katika mwaka 2025 katika maisha yako, uyaone mavuno, uyaone mafanikio katika maisha, katika huduma, katika familia, inategemea na mwanzo wa msimu.
Mhm. Eh, ndiyo, ndiyo,
Umepanda nini? Ukikosea mwanzo wa msimu, hutaona matokeo mwisho wa msimu.
eh,
Kama ni mavuno, basi mavuno yeyote yana mbegu zake. Kila mavuno au mafanikio unayotegemea kwenye maisha yako
eh,
lazima yawe na mbegu zake,
ndiyo,
na mavuno hayawezi kufanana kabisa.
Kama ilivyo mbegu za kila mmoja haziwezi kufanana na mbegu za mtu mwingine. Kwa hiyo mavuno yanategemeana ama kushabihiana na mbegu ulizopanda.
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Lazima upande kwa wakati. Tunaona Biblia imesema hapa kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Ndiyo.
Kwa lazima upande kwa wakati, kwa sababu kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna.
Ndiyo.
Katika maisha ya mwanadamu, katika miezi 12 ya mwaka kuna misimu miwili.
Asante. Ndiyo.
Katika mwezi wa siku 30 kuna misimu miwili. Kuna mwanzo wa mwezi kupanda na mwisho wa mwezi kuvuna. Na katika siku kuna misimu miwili.
Asante sana.
Msimu wa siku unaanza asubuhi kupanda na jioni ni kuvuna. Kwa hiyo ni muhimu kujua wakati sahihi wa kupanda, kwa sababu ukikosea hapo hutafanikiwa katika malengo yako.
Ndiyo.
Wakristo wengi katika ulimwengu wa sasa, kanisa limefika hatua ya kuyumba yumba kwa sababu ama ya mafunuo yasiyokuwa na msingi na mashiko katika neno la Mungu, ama kwa kufuatana na mafundisho ya upotofu katika nyumba ya Mungu.
Ndiyo.
Lakini jambo la msingi ni moja, lazima ukumbuke kama Mkristo, ujue wakati sahihi wa kupanda, kwa sababu ukikosea hapo hutafanikiwa katika malengo yako, katika maisha yako.
Ndiyo.
Wakulima wengi wanaheshimu kanuni hii. Kanuni hii ni muhimu sana kwa wakulima. Unaona, wakati masika haijafika, kwa wanaandaa mbegu mapema
Ndiyo. Ndiyo.
na hawachukui mbegu hovyo, wanaiandaa mbegu iliyo safi.
Ndiyo. Connections. Nakuaje.
Wanapanda kiangazi. Watu wanawashangaa, mbona kiangazi wanapanda? Ni mkulima huyu anajua wakati sahihi.
Ndiyo.
Wakulima mashamba yao kabla ya mvua, na mvua zikianza kunyesha, unaona mbegu zinaanza kuota.
Ndiyo.
Kipindi cha masika kila mbegu inaweza kuota, lakini si kila mbegu inaweza kuzaa.
Ndiyo.
Hii kanuni lazima uelewe, mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Aliyepanda mbegu ya mahindi sio sawa aliyepanda na mbegu ya maharage.
Ndiyo.
Hizi zote ni mbegu. Kuna mahindi yanayochukua siku 90 mpaka 120 ili uyavune.
Ndiyo.
Hutafanana naye panda maharage yanayochukua siku 30 mpaka 40.
Ndiyo.
Kwa katika maisha ya mwanadamu, mbegu na msimu ni vitu muhimu sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika maisha ya Mkristo lazima uangalie ni kipindi gani mbegu yako umepanda na inachukua siku ngapi ili upate kuvuna. Kipindi cha masika kila mbegu inaweza kuota, lakini si kila mbegu inaweza kuzaa, kwa sababu ili mbegu yote ina hatua zake.
Lazima yote kwanza upande, mbili yote, tatu ikue na mwisho izae.
Ndiyo. Eh, eh,
Kabla hizi hatua zote hazijapita, lazima hii mbegu uipande wakati sahihi.
eh,
Kwa hiyo kumbe mwanzo wa mwaka ni mwanzo wa msimu.
eh,
Tuko mwezi wa kwanza, Januari 2025.
eh.
Lazima tujue kuwa katika miezi 12 mwezi huu ni wa muhimu sana.
Asante sana.
Na katika somo hili, kama utanifuatilia kwa makini, ninakuhakikishia mwezi wa 12 utakuwa na ushuhuda ya kwamba hakika kuna jambo Mungu amefanya kwenye msimu huu wa maisha yangu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika msimu, mwanzo wa msimu, January, February na March, katika robo ya kwanza ni mwanzo wa msimu wa mwaka, ni miezi ya kupanda mbegu.
Ndiyo. Ndiyo.
Twende kanuni ya pili. Kanuni ya pili ni aina ya mbegu unayoamua.
Eh,
Aina ya mbegu unayoamua kupanda ndio aina ya mavuno unayotaka kuvuna. Tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 6.
ndiyo. Ndiyo.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7.
Eh,
Biblia inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
asante.
Biblia inasema msidanganyike. Kwa nini anatumia neno msidanganyike?
Eh,
Kwamba kuna wakati tunadanganyika,
ndiyo.
tunadanganywa,
Eh,
tunapotoshwa na viongozi wetu wa dini,
ndiyo.
tukadanganya, tukadanganyika na wakuu wa familia zetu, lakini hakuna wa kumlaumu kwa sababu Mungu anasema hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo ndugu yangu, kile unachopanda mwanzo wa msimu ndicho utakachovuna mwisho wa msimu.
Mm, ndiyo.
Kwa hiyo ukipanda mahindi utavuna mahindi.
Ndiyo.
Usije ukatamani mwenzio aliyepanda mpunga.
Eh,
Usimtamani mwenzako aliyopanda mchikichi au nazi.
ndiyo.
Ukipanda mahindi utavuna mahindi.
Eh,
Ukipanda karanga utavuna karanga na kadhalika.
ndiyo.
Sasa kinachoamua aina ya mbegu upande ni aina ipi ya mavuno unayoyataka kwenye maisha yako.
Eh,
Kwa hiyo lazima hatua ya msimu
mm,
utangaze mwisho kabla ya mwanzo. Hii ni kanuni muhimu sana.
ndiyo.
Naomba unisikilize kwa makini.
Mm,
Nimesema ili uweze kupata mafanikio kwenye maisha yako
eh,
ni lazima utangaze mwisho kabla ya mwanzo.
ndiyo.
Ukijua hii kanuni, hutalalamika kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Tangaza mwisho wa msimu kabla ya mwanzo wa msimu. Kinywa chako kijae kutangaza mwisho wa msimu kabla ya mwanzo wa msimu.
Asante. Eh,
Na hii ni rahisi kwa msaada wa Mungu. Tusome kitabu cha Isaya sura 46 mstari wa 10.
mm,
Isaya 46 mstari wa 10, Biblia inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Eh.
Huyu ni Mungu anasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Amen. Amen.
Lazima uanze kuyaona, uone aina ya mavuno katika shamba lako kabla hujalipanda.
Mm.
Mungu anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Na ndio maana nasema, na huku ndiko kuushangazako ulimwengu katika imani tuliyo nayo.
Ndio.
Mm.
Amen.
Kwa sababu gani? Tunatangaza uponyaji wa mtu wakati macho na akili tunaona huyu bado anaumwa.
Eh. Mm.
Tunasema huyu tayari ni mzima wa afya. Kulazima katika maisha yako uweke kanuni hii, uitangaze Disemba yako sasa katika hii Januari.
Amen.
Unaona, kama unataka kupanda mbegu ya kujenga nyumba, tangaza sasa kwamba ninaishi kwenye nyumba yangu.
Amen. Amen. Asante sana.
Kama unataka kununua gari, tangaza kwamba sasa ninaendesha gari yangu.
Asante.
Tangaza Disemba leo Januari.
Amen.
Anza kutangaza, kinywa chako kiseme mafanikio ya Disemba
Ndio.
Amen.
wakati hujayaona, wakati hujayashika kwenye maisha yako.
Amen.
Unaona, kama ni binti yako utakaolewe, tangaza ndoa yake Disemba.
Amen.
Uione Disemba binti yako anaoa, anaolewa. Uone kijana wako anaoa.
Amen.
Amen.
Uone kwamba umepata ajira.
Mm.
Tangaza Disemba yako sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Maana ni neno la Mungu linasema, Mungu anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Hallelujah.
Huyu ni Mungu.
Amen.
Alitangaza, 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 alitangaza kwamba kuna siku moja utakuwa Amerika.
Amen. Mm.
Ndio.
Hukujua kama utakuwa Amerika, hukujua kama utakuwa Canada, hukujua kama utakuwa wa Sweden, hukujua, lakini leo uko Amerika.
Eh. Eh.
Kwa sababu gani?
Eh.
Mungu alitangaza mwisho wako wa mavuno kwamba utakuwa Amerika.
Sawa.
Ukashtukia leo uko Amerika, ukashtukia leo uko Canada, ukashtukia leo uko Australia, uko Uingereza. Ni kwa sababu kuna mmoja alitangaza, akatangaza mwisho wako kabla ya mwanzo.
Amen.
Ukaja kuzaliwa, ukaja kukua, ukaja kusoma.
Eh.
Haijalishi unafikaje Amerika.
Ndio.
Unaweza ukaona kulitokea vurugu kwenye nchi yako ukakimbia, kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu kukufikisha kwenye ndoto yako, kwenye kauli yako ya kwamba utakuwa Amerika, utaishi Amerika.
Mm.
Kwa usilaumu mwanzo, usilaumu mwanzo, shukuru mwisho unaouona kwenye macho yako.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima uone aina ya mavuno unayoyahitaji kule mwisho wa mwaka, katika msimu, katika mwanzo wa msimu wako.
Mm.
Ndio uamuzi ndio uamue nini cha kupanda, kuwekeza Januari hii.
Ndio.
Unataka Disemba 2025 uvune nini kwenye maisha yako? Anza kutafakari katika majuma haya matatu ya mwezi Januari. Anza kutafakari katika robo ya kwanza ya mwaka, ya maana Januari, Februari na Machi, uone ni mbegu gani utakayopanda ili Disemba uvune nini.
Mm.
Mavuno unayotamani, tamani, chagua mbegu unataka kupanda mwanzo wa msimu.
Ndio. Ndio.
Ukikosea maono ama mipango ya mwaka 2025, hasa aina ya matokeo unayotakiwa kuyapata Disemba, hutayaona.
Eh. Mm. Eh.
Wachungaji wenzangu, maaskofu wenzangu, wazee wa makanisa na mashemasi, wakuu wa familia, lazima tuna maono kwamba Mungu ametuvusha na kutuingiza 2025 sio kwa hasara.
Ndio.
Hatujavuka kwa sababu tuna sura nzuri ama tumesoma sana.
Eh. Hapana.
Hapana, iko mipango mahususi Mungu amekusudia wewe akuvushe.
Hapana.
Wangapi wamebaki 2024?
Ndiyo.
Wangapi Bwana amewatwaa kwa maradhi, amewatwaa kwa magonjwa, amewatwaa kwa ajali.
Wengi.
Wengine walilala tu hawakuamka, hawakuugua, hawakupata ajali, wameingia wamelala, asubuhi hawakuamka, kwa sababu Mungu hakuwa na mpango nao katika mwaka huu.
Ndiyo.
Lakini mimi na wewe, Mungu ana mpango.
Eh,
Kwa hiyo sisi tumekuwa mbegu ya Mungu katika mwaka 2025.
ndiyo.
Lazima tuwe na maono, lazima tuwe na mafunuo katika taasisi, katika makanisa, katika ofisi tunazofanya kazi, katika mashirika tunayofanya kazi, kila mahali ambapo upo, wewe ni mbegu ya matokeo ya mwezi Disemba katika mwaka huu.
Asante. Eh, ndiyo.
Ukiona kampuni imefilisika, wewe ndio umesababisha kampuni ifilisike.
Asante.
Ukiona familia inaingia Disemba bila cha kuvuna, wewe ndio umesababisha.
Mm,
Ukiona kanisa lako linafika Disemba hakuna matokeo, wewe ndio umesababisha.
ndiyo.
Hakuna wa kumlaumu, maana ni kanuni ya Mungu. Amesema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Amen.
Nikasema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Hii ni kanuni, tembea nayo.
Amen.
Tangaza Disemba leo katika huduma yako, tangaza Disemba leo katika familia yako, tangaza Disemba leo katika shirika lako,
Ndiyo. Eh,
Mm.
tangaza Disemba leo katika eneo unaloishi.
ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Disemba utakuwa na ushuhuda utakaoshuhudia.
Amen. Mm. Mm.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ili uyaone matokeo ya maono ama mipango yako ya mwaka 2025 katika mwezi Disemba, ni lazima uwe na kitu cha kupanda ili kufanikisha hayo maono.
Mm, ndiyo. Ndiyo.
Kama ni mfanya biashara, lazima ujue ni nini unataka Disemba katika biashara yako,
Ndiyo.
Mm.
Eh,
kuvuna kwenye biashara yako, kuvuna katika shirika unalofanya.
eh,
Hiyo itakusaidia kujua unajenga msingi upi kwenye biashara yako mwezi Januari, mwezi Februari na mwezi Machi, katika robo ya kwanza ya mwaka, katika robo ya kwanza ya msimu.
eh, eh.
Mbegu ni msingi na mavuno ni matokeo tu.
Amen.
Tunapozungumza mbegu, mbegu ni msingi
Ndiyo.
na mavuno ni matokeo ya msingi ulioweka mwanzo wa msimu.
Amen.
Tunaposema tangaza matokeo, unapotangaza matokeo maana yake nini?
Eh,
Maana yake ni hii ya kwamba
mm.
unakuja kujenga msingi ulio imara katika mwanzo wa msimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen.
Apewe sifa.
Amen.
Amen.
Twende kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu katika kupanda,
Eh,
anayeotesha mbegu hiyo ni Mungu, sio wewe.
Mm. Mm.
ndiyo.
Tusome kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya tatu, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7.
Eh,
Biblia inasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
ndiyo.
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzae.
Ndiyo.
Mm.
Huyu ni Paulo anaambia, mimi nilipanda tu,
Ndiyo.
Mm.
lakini Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Mm, eh,
Naomba usikize vizuri sana.
eh,
Kwa nini tuko hapa leo kwenye hili kanisa la mtandao? Kwa nini Mungu alimpa maono mtumishi wa Mungu Amabo kule Sweden?
eh,
Yeye anaweza kafikiri ni jambo la kawaida tu, labda ni wazo la kawaida, Lakini nikwambie, ulikuwa ni mpango wa Mungu kabisa.
Ndiyo.
Kuna Wakristo wengi wameharibu maisha yao. Sio kwamba hawana mbegu ya kupanda, walipanda, ila walikosa wakina Apolo kwenye maisha yao.
Eh, eh,
Walikosa watu wa kumwagilia, watu wa kutia maji. Ndio maana mtumishi wa Mungu Almabo kule Sweden ameanzisha huduma hii, kanisa hili, ili wakina Apolo wako wengi.
ndiyo. Ndiyo.
Wako wengi kwenye kanisa hili la mtandao, wako wengi wakina Apolo, watasaidia mbegu zilizopandwa na wakina Paulo kwenye nchi mbalimbali, kwenye familia mbalimbali, ili wamwagilie maji, ili Mungu aweze kufanya kazi yake.
Mhm. Eh,
Kazi ya Mungu, yeye ndiye anayeotesha hizo mbegu.
mm. Ndiyo, asante sana.
Kumbuka kazi yetu sisi ni kupanda,
Mm.
kumwagilia maji na kupalilia,
Eh, ndiyo.
lakini kukuza hiyo mbegu ni kazi ya Mungu mwenyewe.
Eh,
Amen.
amen.
Ndugu zangu, kupanda ni rahisi, kupanda ni rahisi, unatupia tu mbegu, lakini kazi yenye gharama
Ndiyo. Ndiyo. Eh,
ni kumwagilia hiyo mbegu ili uweze kuvuna Disemba. Peke yako hauwezi,
eh,
panahitaji kushikamana, kushirikiana.
eh,
Peke yako huwezi, panahitaji kushirikishana.
ndiyo. Mm.
Tunaposhirikishana ndipo ni kitendo cha kumwagilia maji.
Eh,
Tunapochipua kuna magugu yanaota, tunasaidiana kupalilia.
eh,
Unaona? Lakini kazi ya kukuza hiyo mbegu ni kazi ya Mungu mwenyewe.
ndiyo, amen.
Mungu anataka anayepanda na anayemwagilia wawe wamoja, wafanye kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana.
Eh,
Amen.
Kwa ni waombeni katika mwaka huu, chochote tutakachoambiwa na kiongozi wetu Amabo huku kutoka Sweden, tushirikiane pamoja.
eh, eh,
Disemba tutakuwa na ushuhuda wenye nguvu sana.
ndiyo.
Kwa hiyo ninafikiri mtumishi wa Mungu Amabo kule Sweden anasikia vizuri sana kwamba kuanzisha huduma hii atakayeweza kusimamia sisi ambao ni wanachama na washiriki wa kanisa hili la mtandao
Amen. Ndiyo. Mm. Eh, ndiyo.
ni Amabo peke yake, akisimama kwenye nafasi yake na sisi tukamuunga mkono tukawa wamoja.
Mm.
Amen.
Ndiyo.
Ninawahakikishieni Desemba tutavuna mavuno ya kutosha.
Amen.
Asante sana. Amen.
Niombe, niwaombe kwenye kundi hili tuwe tunasaidiana kumwagilia mbegu ambazo tunapanda Januari, Februari na Machi katika robo ya kwanza ya Mungu ya msimu.
Eh, maji. Mm, mm. Asante.
Tukifanya hivyo, na atakayekuwa anatuongoza namna gani tumwagilie maji ni mtumishi wa Mungu ambao Mungu ametupa.
Mm. Eh, ndiyo.
Yeye ndio atakuwa anatuongoza nini tufanye.
Eh,
Yeye ndio atakaye anatuongoza nini tufanye. Yeye, unaona, sisi kazi yetu tupande tu mbegu, watumishi wa Mungu, lakini yeye kama kiongozi wetu atakuwa anatuongoza tunamwagiliaje, tunapaliliaje katika msimu huu, ili tuone Disemba tunavuna nini.
eh, eh, ndiyo. Eh, eh,
Kwa jukumu langu mimi na wewe ni kumwombea kiongozi wetu, mwanzilishi wetu wa kanisa hili.
ndiyo. Eh, asante.
Ndio jukumu letu kubwa.
Asante. Asante.
Tukifanya hivyo, niwahakikishieni tutavuna mavuno ya kujaza maghala.
Mm. Amen, amen.
Tukiwa wamoja, malengo yetu na matumaini yetu na maono yetu yatatimia.
Eh,
Tutavuna tele mwisho wa mwaka, mwisho wa msimu.
asante.
Hii ni muhimu sana kwa sababu muda mwingine watu wengine wanapata uwezo wa kupanda na wanapoteza uwezo wa kumwagilia.
Ndiyo. Asante.
Nimesema mwanzo, kupanda ni rahisi kuliko kumwagilia.
Mm. Ndiyo.
Kumwagilia, watumishi wa Mungu, ni gharama kubwa.
Le,
Bora usikie, kumwagilia ni gharama kubwa. Kwa sababu unajenga tu msingi, Naomba kwenye pointi hii niishie hapo,
le, Mm.
niende kwenye kanuni ya 4.
Eh.
Kiwango cha mavuno ni matokeo ya gharama,
Mm.
Eh.
sio aina ya mbegu.
Mm.
Ndiyo.
Kiwango cha mavuno unayotegemea mwisho wa msimu
Mm.
Eh.
ni matokeo ya gharama unayolipa na sio aina ya mbegu.
Ndiyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 8.
Mm. Ndiyo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 8.
Eh.
Mm.
Biblia inasema, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na tabu yake mwenyewe.
Amen. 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 Amen.
Unaona,
Ndiyo.
Mm.
anasema yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja,
Mm.
Eh.
lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na tabu yake mwenyewe.
Mm.
Tabu ndiyo gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Aina ya mbegu inaamua aina ya mavuno,
Amen.
Mm.
Eh.
wakati kiwango cha mavuno ni matokeo ya gharama inayowekezwa wakati wa kupanda, kumwagilia na kupalilia
Mm.
Mm.
mbegu uliyopanda.
Amen.
Ndiyo.
Naomba nirudie kitu hiki, ni muhimu sana. Aina ya mbegu unayopanda mwanzo wa msimu
Eh. Eh.
ndiyo inaamua aina ya mavuno mwisho wa msimu. Lakini
Ndiyo.
kiwango cha mavuno
Mm.
ni matokeo ya gharama
Amen.
inayowekezwa wakati wa kupanda, kumwagilia na kupalilia mbegu hiyo.
Mm.
Hili jambo ni la muhimu sana. Ndio maana umeona katika Wakorinto 3:8 hapa kwenye mstari wa 8 hapa mwisho anasema kwamba kila mtu ameanza lakini.
Eh.
Neno lakini kwa wataalamu wa Kiswahili
Mm.
tunasema ni utashi. Neno lakini ni utashi, hulazimishwi, ni utashi, ni hiari yako. Ndio maana ametumia neno lakini, kila mtu atapata thawabu.
Mm.
Tunaposema neno thawabu, tunasema maanake kiwango cha mavuno yake
Mm.
Eh.
mwenyewe sawasawa na tabu, yaani gharama yake mwenyewe.
Ndiyo.
Niseme hivi, watu wa Mungu, unaweza ukalima hapa, Amina akalima shamba
Mm. Eh.
tarehe 1,
Eh.
mkapanda mbegu tarehe 1, akaja hapa Sala akalima shamba heka moja ile ile 70 kwa 70, siku moja mkalima, mkapanda siku moja.
Ndiyo. Eh.
Mm.
Ndiyo.
Unaona? Lakini mavuno mkavuna wote. Unaona?
Mm.
Mm.
Lakini kiwango cha mavuno kinatofautiana.
Eh.
Mm.
Huyu namna alivyoweka gharama kwenye shamba lake atavuna gunia 10 kwa heka, mwenzake akavuna gunia 50 kwa heka.
Eh.
Ardhi ni moja, mvua ni moja, mbegu ni moja, msimu ni mmoja. Kwa nini kiwango cha mavuno kinatofautiana? Ni kwa sababu ya matokeo ya gharama iliyowekezwa wakati wa kupanda, kumwagilia na kupalilia hiyo mbegu.
Eh.
Mm.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Watu wote ni lazima tupendane,
Mm.
lazima tupendane.
Ndiyo.
Niwaambieni kabisa, kwenye hili shirika ambalo mtumishi wa Mungu ambaye amelianzisha kule Sweden limetuunganisha Nchi zaidi ya 30 sasa.
Mm.
Eh.
Unaona? Zaidi ya nchi 30 sasa. Sasa sisi sote lazima tukuamue mwaka 2025 katika mwanzo wa msimu, lazima tuamue. Tunaamua nini?
Eh.
Hatua ya kwanza, lazima tuamue kupendana.
Asante sana.
Kupendana ndio kiwango cha gharama. Ndio hapa Biblia inasema taabu sawa sawa na taabu yake mwenyewe.
Eh.
Kwa hiyo taabu ya kwanza katika shirika hili ambalo mtumishi wa Mungu Amabo amelianzisha huko Sweden, leo liko zaidi ya nchi 30.
Ndiyo. Mhm.
Gharama ya kwanza, tupendane.
Amen.
Sawa, watumishi wa Mungu, si tunaelewana vizuri?
Ndiyo.
Tupendane, upendo usiokuwa na gharama,
Eh.
upendo
Upendo, upendo ni tunda la Roho.
no, lazima tulipe gharama ya upendo.
Asante.
Upendo, upendo ni tunda la Roho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo gharama ndio hiyo ndiyo itakayoamua malipo, kiwango cha mavuno Disemba.
Asifiwe Ndiyo.
Kwa hiyo tunaweza kuwa na aina moja ya mbegu, lakini kiwango cha mavuno kikatofautiana kulingana na gharama ama taabu iliyowekezwa katika shamba mwanzo wa msimu.
Mm. Eh. Eh. Ndiyo.
Ndiyo maana mara nyingi kupanda ni rahisi
Ndiyo. Eh.
sana kuliko kumwagilia.
Cha.
Ndiyo.
Kupanda ni siku moja, wakati kumwagilia ni zoezi endelevu.
Eh. Eh.
Kupanda ni tukio, wakati wa kumwagilia ni mchakato.
Ndiyo.
Sio vizuri eh?
Ndiyo.
Eh.
Kupanda ni tukio,
Eh.
lakini kitendo cha kumwagilia ni mchakato. Si mnaelewa kidogo Kiswahili mlioko Amerika, mlioko huko Uingereza, neno mchakato mnanielewa?
Mchakato. Eh.
Kwa Kiingereza tunasema mchakato, it is means process.
Ah, okay.
Kwa hiyo irrigation is a process.
Eh.
Ego.
Eh.
Planting, naona kupanda ni tukio. Si mnaelewa kidogo kwa huko wenzetu mnaokaa Marekani na nchi zingine, mnaelewa vizuri, si ndio?
Ndiyo.
Kwa tunaposema kupanda ni tukio la siku moja, lakini kumwagilia
Ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo.
is a long process, is depending, inategemea ni mbegu gani uliyopanda.
Ndiyo. Mm. Eh.
Utanielewa huko mpaka kuendelea.
Ndiyo.
Tuangalie kanuni ya tano kwa sababu ya muda nikimbie kidogo. Kanuni ya
Eh.
tano, kila mbegu ina muda wake
Eh.
Amen.
wa kuota na kuzaa matunda.
Eh. Ndiyo.
Ukiona mbegu za wenzako zimeota na za kwako bado, endelea kumwagilia maji, kwa sababu kupanda ni tukio, kumwagilia ni process.
Eh. Ndiyo.
Wewe hazijaota, endelea kumwagilia mpaka ziote.
Eh.
Hapa kuna kosa inayofanyika unapoona mwenzako mwanzo tu wa msimu haijafika Disemba, anashuhudia nimenunua gari, unaanza kukata tamaa na kinywa chako kinaanza kuleta kusema maneno ya hila, maneno ya masengenyo, maneno ya kiburi, ya jeuri.
Ndiyo. Mm.
Huyu ni Freemason, huyu sijui ni mchawi, sijui ni nani.
Mm.
Hujui mbegu yake inaota siku ngapi.
Ndiyo. Mm.
Tunaona watumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Wewe endelea kumwagilia mbegu yako, kwa sababu kumwagilia is a long process, is depending when you are seed, you are planting your farms. Tunaona watumishi wa Mungu, tusijikwae katikati ya msimu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wewe endelea kumwagilia mbegu yako, mwagilia maji, na wanafamilia tutakusaidia kumwagilia maji mpaka mbegu yako yote. Mbegu inayochelewa kuota,
Mm.
mtumishi wa Mungu, sikilize vizuri, mbegu inayochelewa kuota mara nyingi
Eh.
huchelewa kukua pia, ila ikianza kuzaa,
Ndiyo. Mm.
huo msimu wako wa mavuno
Mm.
hauwezi kulingana na mwenye mbegu iliyowahi kuota. Msimu wako mmoja wa mavuno unaweza kula matunda yake mpaka uzee wako na watoto wako na waijukuu zako.
Ndiyo. Mm.
Ulihangaika kumwagilia kwa muda mrefu, ukianza kuvuna matokeo ya mavuno utakula mpaka uzee wako unalala, watoto wanakula wanalala, waijukuu wanakula wanalala, vitukuu wanakula wanalala, na historia inaandikwa.
Ndiyo. Eh.
Aina mojawapo ya maji kiroho ni imani na subira. Aina mojawapo ya maji kiroho, tunaposema umwagilie hiyo mbegu uliyopanda, ni maji na subira, yani
Mm.
kusubiria, kuvumilia. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sasa ni muhimu utambue tu kuwa kila mbegu ina aina yake ya imani na ina aina yake ya uvumilivu na subira.
Mm. Amen.
Tutajifunza huko mbele tukipata muda.
Amen.
Watu wengine shida sio mbegu, ila
Mm. Mm. Mm.
wameishiwa maji ya kumwagilia mbegu waliopanda.
Amen. Yes.
Nirudie, watu wengine shida sio mbegu waliopanda, ila wameishiwa na maji ya kumwagilia mbegu waliopanda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini wameishiwa maji? Nasema kiimani, maji ni imani na subira.
Mm. Mm.
Unaweza ukaishiwa imani ama subira kufatana na mapito na misukosuko kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Misukosuko na mapito kwenye maisha yako, majaribu unakutana nayo yanaweza kusababisha Disemba usipate kiwango
Yeah.
Amen.
Sifiwe sana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lengo mojawapo la madhabahu hii ni kusaidiana kumwagilia mbegu tulizopanda zote.
Mm.
Unanisikia vizuri?
Ndiyo.
Maana kwetu huko sasa Tanzania kumekucha. Naona mara nyingi simu yangu ina kuna watu wanapiga ni asubuhi. Naweza kuwa na leo nataka kumaliza tu. Basi kwetu huko ni asubuhi sasa hivi. Naona?
Ndio.
Ndio. Naomba nivumilie. Namalizia. Nimesema lengo mojawapo la madhabahu hii ambayo mtumishi wa Mungu Sweden kule ambapo ameanzisha madhabahu ni kusaidiana kumwagilia mbegu. Wakati mwenzetu ameishiwa maji, sisi kupitia imani zetu na uvumilivu wetu tunasaidia kumwagilia mbegu yake mpaka yote,
Mm. Mm. Mm.
Amen.
mpaka mbegu zetu zote ziote zikue.
na kisha tuje tuvune matunda. Hapa ni jukumu letu kumshirikisha kiongozi wetu Almabo, na yeye atajua namna ya kuleta kwetu kwa lugha gani ya hekima. Niseme hivi hapa kwamba jukumu letu sisi sasa katika changamoto tunazopitia, tunazokutana nazo katika mwanzo wa msimu, katikati ya msimu, ni lazima tumshirikishe kiongozi wetu Almabo changamoto tunazokutana nazo, ili yeye sasa atazileta kwenye hii madhabahu kwa hekima aliyojaliwa, kwa sababu ndo kiongozi wetu, ili tusaidie kumwagilia mbegu, unaona, za ndugu yetu aliyevunjika moyo, aliyekata tamaa katika mapito yake, anatamani Disemba aliyotangaza aione ana mavuno ya kutosha. Anatoni atamshirikisha kiongozi wetu. Kwa hiyo tunalo jukumu la kumwombea sana kiongozi wetu Almabo, ili apewe hekima, apewe maarifa ya kusimamia, ili madhabahu hii iweze kuleta matunda kwenye maisha yetu hapo Disemba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnanielewa watumishi wa Mungu?
Asante.
Si mnanielewa vizuri? Ona, kuna mtu ananiambia kwamba network inashuka hapo, mnanisikiza vizuri?
Ndio, tunakusikiliza kabisa.
Tunakusikiliza.
Inaumiza sana, inaumiza sana watu wa Mungu. Watu wengine mbegu zao zimeota, zimekuwa, lakini hazizai. Inaumiza sana. Hivi hujawahi kuona mtu anaingiza fedha nyingi kwenye biashara zake, lakini maisha yake hayabadiliki? Yaani anafanya biashara, fedha anapata, lakini maisha hayabadiliki. Inaumiza. Hebu chukua uvae kiatu. Uvae kiatu cha mtumishi wa Mungu Aaron. Unaona? Fikiria aliondokewa na binti yake na hao wajukuu zake wawili. Hebu fikiria uwe ndo wewe Aaron, wewe ndio wewe sasa. Binti yako umemzaa, umemkuza, umemsomesha, ameolewa, amepata ujauzito, halafu anapofika hatua ya kuzaa, fikiria, unampoteza binti yako, unapoteza watoto. Fikiria, fikiria, fikiria tu. No, fikiria. Mwingine, fikiria mwingine ana watoto. Unaona, wamesoma na wameajiriwa. Na unakuta kuna watoto wengine ni wafanya biashara wakubwa, lakini hawamjali baba na mama. Fikiria huyo baba amehangaika kumsomesha, kumlea, amepata kazi, amefungua biashara, hajali wazazi. Fikiria huyu, fikiria moyo wake, fikiria nafsi yake. Unafikiria na kiwango gani cha maji kumwagilia mbegu aliyopanda? Watumishi wa Mungu, na kutazamisha kwa mambo ya kawaida kabisa. Hebu angalia, angalia yukoje huyu mtu? Fikiria. Hujapitia mazingira haya, madhira kama haya. Fikiria. Naona? Hebu fikiria. Ukiona hivyo ujue adui amewahi mavuno, na hii inaumiza sana. Naona watu wa aina hii hawahitaji mbegu tu, bali wanahitaji mbolea, wanahitaji virutubisho vya kiroho kuhakikisha ustawi halisi unaopatikana ili wawe na matunda ya kile wanachokipanda na kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio vizuri jamani. Kulipa gharama za kumwagilia na kupalilia ili apate mavuno na kiwango cha mavuno mwisho wa msimu. Si sawa kabisa uwe na mtoto wa kiume, umezaa mtoto wa kiume. Fikiria hii familia, una mtoto wa kiume alafu ghafla anakuwa shoga. Fikiria una mtoto wa kike, ghafla unakuta ni msagaji ama anajiuza. Fikiria, fikiria mtu wa Mungu.
Wengine hufiwa na watu muhimu mara tu hao watu wanapoanza kuchuma.
Mm. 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 Mm.
Amen, amen.
Mm.
Yesu asifiwe sana.
Amena.
Hebu fikiria yule ndugu yetu mtumishi wa Mungu kule Rwanda, uko kwenye sherehe ya harusi, unafurahia umekuza, alafu ghafla unaamka asubuhi mtu amefariki.
Mm. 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 Mm.
Hebu vaa kiatu chake.
Mm.
Si mnanielewa watumishi wa Mungu?
Mm. Tunaelewa
Mnanielewa vizuri?
Ndiyo.
sana, tunaelewa.
Muone umuhimu, muone umuhimu wa kubebana, uone umuhimu wa kuchukua imani yako na uvumilivu wako kubeba mbegu aliyopanda ndugu yako katika kanisa hili.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Beba mzigo.
Amena.
Mtoto wa jirani yako ghafla amekuwa shoga, binti ameanza kujiuza.
Mm. Mm.
Fikiria kwanza hilo jambo.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta unasomesha mtoto anaajiriwa, alafu ghafla unasikia mwaka huo huo ameajiriwa, amepata ajali, amekufa.
Mm. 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 Pole.
Fikiria, fikiria.
Mm. Mm.
Unaona, tumeshuhudia wazazi wengi wakiumia sana baada ya kugundua wanao watoto wao ni mashoga au wasagaji.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu mwenye akili timamu.
Mm.
Hii neno wasagaji mnalielewa? Maana hii Kiswahili fasaha.
Mm.
Wasagaji ni hii matendo ya mapenzi ya jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke, ndio tunawaita wasagaji kwa Kiswahili.
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Hakuna mtu mwenye akili timamu
Mm.
Mm.
atatamani matunda ya aina hii kwenye mwisho wa msimu.
Mm. Mm. Mm.
Network imeshuka sana.
Mm.
Matunda yapatayo toba yapatikane.
Mm.
Hatutaishia kujifunza tu, bali
Mm.
Mm.
tutapalilia kwa vitendo.
Amen.
Mm.
Kanuni ya sita na ya mwisho kwa siku ya leo,
Mm.
Mm.
mbegu huwa inatolewa na Mungu.
Mhm.
Ni kosa kula mbegu.
Mm.
Wakorinto wa pili
Mm.
sura ya 9
Mm.
na mstari wa 10. Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 10.
Mhm. Mm.
Na yeye apandaye mbegu mwenye kupanda, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye ataongeza mazao ya haki yenu.
Mm.
Amen.
Kiroho kuna mbegu za aina mbalimbali,
Mm.
Mm.
lakini kwenye somo letu hili tutajifunza aina mbili za mbegu.
Mm.
Mm.
Tutajifunza sadaka kama mbegu na tutajifunza neno la Mungu kama mbegu.
Mm.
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 Hivi vitu anayevifanya iwe mbegu ndani ya mtu ni Mungu mwenyewe,
Amen.
Mm.
na yeye ndiye anayetoa.
Mm. Amen.
Mm.
Sio kila fedha unatakiwa kuila, sio kila fedha unayoipata unatakiwa kuitumia wewe na familia yako.
Mm.
Mm.
Zingine ni mbegu,
Mm.
na mbegu huwa hailiwi.
Mm.
Mm.
Sio kila neno unalolipata unatakiwa kulichukulia kawaida.
Mm.
Unapochukulia neno la Mungu kawaida,
Mm.
Mm.
unapishana na gari la mshahara.
Mm.
Mm.
Ukiwa kanisani ama kwenye madhabahu hii, Ama unasikia TV mahubiri au redio, ukasikia neno limekugusa, nywele zimesisimka, mwili umesisimka, sio neno la kawaida ukalichukua kawaida kawaida, utapishana gari la mshahara. Ujue hilo neno ni mbegu.
Mm. Mm.
Ujue hilo neno Mungu amekuletea iwe mbegu, libadilishe maisha yako, mwisho wa msimu uweze kupata mavuno.
Amen.
Nimalizie mfano huu
Mm.
wa Mariamu
Mm.
alipokutana na malaika Gabrieli.
Mm.
Malaika Gabrieli anamwambia, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na utabeba mimba, utazaa mtoto, utamuita jina lake Emanueli.
Mm.
Fikiria huo ujumbe Mariamu. Mariamu anasema, umeona, akadharau ule ujumbe, akadharau ule neno, akasema mimi ni mwanamke niliye bikira, sijui mume, nitachukuaje mimba?
Mm. Mm.
Akachukua ujumbe kama wa kawaida sana, lakini Gabrieli akasisitiza akasema, hapana, Roho wa Mungu atakuja juu yako. Kwa hiyo akija Roho juu yako utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume, jina lako mwite Emanueli. Nini kilitokea aliposema na iwe hivyo kama unavyosema?
Mm. Mm.
Mwanamke aliye bikira akabeba mimba,
Mm.
Yesu akazaliwa.
Amen.
Amen.
Fumba macho nipate kuomba.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu.
Amen.
Asante kwa ajili ya tarehe hii 7.
Mm.
Ni tarehe muhimu, ni mwanzo wa msimu kwa kanisa hili.
Mm.
Asante kwa ajili ya wasikilizaji wangu,
Mm.
zaidi ya watu 300 wamenisikiliza asubuhi ya leo.
Mm.
Naomba neema yako juu yao. Neno hili Baba likamshe upya nia zao. Neno hili Baba likawe taa na nuru ya miguu yao.
Asante.
Mm.
Neno hili likawasaidie miezi 12 ya mwaka 2025.
Mm.
Neno hili likaamshe ari mpya katika huduma zao na utumishi wao na familia zao.
Asante.
Ninawaweka mikononi mwako asubuhi ya leo. Wengine ni usiku wa manane, wengine ni jioni.
Mm.
Baba, ninawaweka mikononi mwako.
Amen.
Mm.
Neno hili likawafariji ndugu zetu waliondokewa na ndugu zao na jamaa zao na familia zao.
Mm. Mm.
Naweka familia ya mtumishi wa Mungu Antieno Mutabaza, ninaiweka mikononi mwako familia ya mtumishi wako Alon.
Mm.
Yesu wa Nazareti, wewe ndiyo Baba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye mfariji, wafariji
Amen.
Mm.
familia hizi Bwana.
Amen.
Hakika watie nguvu katika msimu huu.
Hakika Baba.
Mm.
Mm.
Ni msimu mgumu, imani huwa inashuka, uvumilivu huwa unashuka, lakini Yehova upo kwa ajili yao.
Mm.
Asante kwa kila mmoja aliyesikiliza.
Mm.
Asante kwa kila mmoja aliyeamua ndani kuwa mtendaji wa kulitendea kazi neno hili.
Amen.
Asubuhi ya leo ninaitabiria baraka kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, nikiomba na kuamini, amen.
Baba. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Wabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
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 Hallelujah.